Viongozi wa kaunti ya Mombasa wametakiwa kuwajibika na kueleza jinsi mgao wa fedha unavyotumika. Akizungumza na waandishi wa habari, Mama Shamsa ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa kidini hapa Mombasa amelalamikia kuhusu uwakilishi wa watu walio na mapungufu ya kimaumbile katika sekta ya elimu. Mwanahabari wetu ana maelezo zaidi.
Tunaamini sana mazungumzo huwa yanaleta suluhu. Tumeitisha hino mkutano kwa sababu kumekuwa na masuala mengi sana kuhusu marginalized groups.
Kwenye kikao cha wadau wa muungano wa kidini kilichofanyika hapa Mombasa, viongozi wa kaunti wametakiwa kuwajibika kuhusu matumizi ya mgao wa fedha.
The youth are given false hope in regards to economic empowerment, such as job opportunities in the blue economy and SGR. There is also another problem or issue, registration and documentation such as ID and birth certificates of people living with disability is very expensive, especially for employees. For epilepsy, which costs Kenya shillings 5,000, and for the blind, which costs 1,500 Kenya shillings.
Wakati huo huo, wazazi wametakiwa kushirikiana kikamilifu ili kuhakikisha elimu hapa Pwani inainuka.
Swala la elimu Mombasa na Kenya nzima ni kitu ambacho kama alivyosema TSC Director ni insurance. Bila elimu hatuwezi kupata afya. Bila elimu hakutakuwa na usalama. Bila elimu environment yetu haitakuwa clean. Bila elimu hatutaweza hata kuangalia mazingira wala kujiangalia sisi wenyewe. Kwa hivyo elimu ni kitu kinakata cross. Tukiwa na elimu bora na maisha ndipo yatakapokuwa mazuri. Kama jamii ya dini tumeona ni bora tumwite TSC Director aje kwenye kikao chetu ili aweze kututatulia masuala kama haya.
Viongozi wa watu walio na mapungufu ya maumbile pia wametaka kuwakilishwa na watu wanaojua shida zinazowakumba.
On issues of education, there is need for physical integration of special units for the people living with disabilities. There is also lack of physio medication, medication and crucial items such as white cane for the blind and the sunscreen location for the albino is not available and easily accessible to all.
There is need for the county government to have a budget allocation for the persons with disabilities. This includes representation on boards and in county assembly, which is 2 youths, 2 women, and 2 PWDs.
Pia pili, tungependa kusisitiza upande wa walimu wa special education kwamba waweze kuongezwa ili kusudi zile shule zetu ambazo kwamba ni shule maalum ziweze kuwa na walimu wa kutosha, na physical integration iweze pia kushughulikiwa kikamilifu. Masuala ya kuwezeshwa kiuchumi pia yaweze kuangaziwa inavyostahili, kwa sababu tunavyoona hali iliyoko kwa sasa hivi tunafanya kufanyiwa mambo yetu kwa sababu tu ya kuhurumiwa. Tunataka mambo yafanyike katika hali ya kueleweka haki zetu, kwa sababu haki ziko katika katiba na pia sera mbalimbali, lakini utekelezwaji ndio imekuwa ndio changamoto.
Bright Mwandodo, habari za Boss TV.